Mwaka huu 2024 Marekani inaingia katika uchaguzi mkuu wa rais. Utakuwa ni uchaguzi wa 60 wa uraisi utakaofanyika Jumanne Novemba 5 mwaka huu 2024, ambapo ndo hivyo kwa mara nyingine tena wanachuana wale wale Donald Trump pamoja na Joe Biden, ambapo huu ni uchaguzi unaotarajiwa kuwa wa moto kweli kweli, kwa sababu Joe Biden ndio hivyo anatetea kiti chake, lakini Trump yeye aliondolewa ile awali, kwa hiyo anajaribu sasa kurudi tena. Je, ataweza kurudi kama rais tena wa Marekani na mambo kama hayo? Donald Trump akiwakilisha chama cha Republican, halafu Joe Biden akiwakilisha chama cha Democratic. So mengi yanaendelea sasa. Kuna kura za maoni huwa zinapigwa ambazo zinakuwa za mapema na zinakuwa zinatoa ishara ya mwelekeo utakuwaje, nani ambaye anakubalika zaidi. Kura za maoni zimeendelea kupigwa na kwa mara nyingine tena inaonekana kwamba Donald Trump anaendelea kumzidi mwenzake, lakini vile vile wanaingia kwenye mdahalo. Mdahalo miwili, mmoja utafanyika CNN itakuwa ni June, halafu mwingine utafanyika September. Sasa huyu hapa Ali Masubi akielezea hali ikoje ya kura hizo za maoni na mambo mengine.
Katika polls mpya ambazo zimetoka nchini Marekani, kumekuwepo kuna mabadiliko kidogo, na pale Marekani kuna yale majimbo ambayo tunasema majimbo ya kimkakati. Majimbo haya yako sita. Sasa mara nyingi rais atakaposhinda haya majimbo kwenye polls, yani ukiyashika haya majimbo hata kwenye kura za kawaida, basi wewe ndio unakuwa rais. Lakini na ndio ilivyokuwa hata mara ya mwisho Biden alivyomshinda Trump, alishinda kwenye haya majimbo ambapo alimshinda kwa takriban, hazikuwa kura nyingi sana, lakini zilikuwa ni 300,000. Kura za 300,000 ndo kura ambazo alimshinda Trump. Hiyo ilikuwa ni kwenye uchaguzi uliopita, lakini sasa hivi hali imekuwa tofauti kidogo. Hali imekuwa tofauti na imeonekana kwamba katika haya majimbo ambayo nitayataja, katika majimbo sita, matano yote anayoongoza ni bwana Trump, na anaongoza katika jimbo la, katika hizi kura za maoni sasa polls, anaongoza kwenye jimbo la Michigan, anaongoza kwenye jimbo la Pennsylvania, Trump anaongoza kwenye jimbo la Georgia kwa point 10 kuliko Biden, Pennsylvania point 3 kuliko Biden, Michigan point 7 kuliko Biden, anaongoza Arizona point 7 kuliko Biden, anaongoza Nevada point 12 kuliko Biden. Lakini sehemu ambayo Biden ameongoza ni jimbo tu la Wisconsin, jimbo la Wisconsin, hilo ndo ambalo anaongoza kwa pointi 2 tu kuliko Trump. Sasa unaweza ukaona haya majimbo sita ndio wanaita wenyewe ni swing states, yani ukiyashika haya ukaongoza haya, basi wewe unaongoza, utakuwa unaongoza polls, yani utashinda urais. Sasa hii tunaona ni katika kipindi ambacho United States, au tunaweza tukasema katika United States joto la uchaguzi linakuwa kubwa sana, lakini kwa upande wa Trump tunaona ilitegemewa ile kesi labda ndio imrudishe nyuma. Tukumbuke ana kesi sasa hivi, na katika hizo kesi zake ana mashtaka zaidi ya 91, zaidi ya mashtaka 90, lakini sasa ni kesi ambayo badala ya kumrudisha nyuma, sasa tunaona ndo kama imekuwa inampa nguvu zaidi, imekuwa inampa coverage, kama ina chura anapigwa teke. Kwa hiyo kesi ile iliyotegemewa kwamba labda itamdondosha, badala yake ndio kesi ambayo imekuwepo kwa upande wa pili, imempa sana nguvu bwana Trump. Lakini bwana Trump pia tunaona Marekani amekuwepo anapata shida na hizi foreign policy, na ili Wamarekani wenyewe wanazijua. Unaanzia na vita vya Israel, huko Israel na Hamas huko Gaza, unaona hali inavyoenda. Wamarekani wengi hawajaridhika navyo, the way Biden ameihandle hiyo, amemwendo Israel, wengi hawajaridhika. Kwa hiyo hizi polls zinaweza zikaonesha hali halisi inavyoenda. Lakini ukija kwenye vita vya Ukraine sasa, vita vya Ukraine hivi vinavyoendelea kati ya Ukraine na Russia, na vyenyewe pia the way ambavyo United States wamelimudu hilo jambo, unaweza ukaona kwamba hiyo pia hawajaridhika nayo. Lakini kuna mambo kama vile unemployment pia imeongezeka, inflation pia, unajua Marekani ilikuwa inakaribia kupata recession baada ya COVID. Recession hii tunasema ni hatua ya mtikisiko wa kiuchumi kabla mjafikia hyperinflation. Umeona kuna ni mtikisiko wa kiuchumi. Kwa hiyo hii recession ili kuireverse hii walifanya, sio hyperinflation, kabla hamjafikia mfumuko wa bei usioweza kudhibitika. Kwa hiyo sasa walichokifanya wakasema wa introduce hii inaitwa interest rates, wale Federal Reserve, Ambao wanakuwa ni tunasema ndo wanao control fedha kama hazina, wakawa wamepandisha interest rate, ndo mpaka sasa hivi tunaona dola imekuwa adimu huku, kwa sababu wale ndio wanao lengo kubwa la kupandisha hizi interest rate ni kucontrol expenditure, na lengo kubwa walikuwa wanajitahidi Marekani isiweze kuingia kwenye huu myumbo wa kiuchumi, yani kitaalamu wachumi wenyewe wanaita recession, na kweli wakawa wamefanikiwa in meantime kuisaidia Marekani isiweze kuingia huko, lakini bado ile inflation bado inatafuna, na hii tunaweza kusema ni kutokana na ile dunia ilivyoingia kwenye hali za ile hali ya corona, lakini pia pesa nyingi zikawa zimegaiwa, zile pesa zikapelekea kusiwe kuna balance kati ya manunuzi na bidhaa zilizopo sokoni. Kwa hiyo hilo tusiende sana ndani kwenye hilo, lakini hiyo ndiyo hali inayopelekea hii hali ya kuona Trump anaongoza kwenye hizi polls. Japokuwa upande wa Joe BIDEN, kambi ya Joe BIDEN wamesema hizi sio za kuangalia sana, wamesema hizi ni polls ambazo wao wanaona kama hazina nanili sana, vyanzo vyake sio makini sana, lakini ni polls ambazo kiuhalisia huo ndo uhalisia na ni makini. Kwa hiyo tusubiri tuone matukio yatakayokuwa yanazidi kujitokeza na yanayozidi kuendeleza, na basi tutazidi kujulishana kuhusu hii hali ambayo inaendelea huko nchini Marekani katika kuelekea uchaguzi wao mkuu wa urais mwezi Novemba.
Okay, kuongezea tu ni kwamba wamekubali kufanya debate, au sio? Mdahalo ambapo mdahalo wa kwanza utafanyika Juni 27 utafanyika CNN, alafu wa pili utafanyika September 10 ABC. So alianza BIDEN aliandika, "I have received and accepted an invitation from CNN for a debate on June 27th over to you, Donald. As you said, anywhere, anytime, any place." Alafu Donald Trump akamjibu, "The answer is yes, I will accept." Kwa hiyo
Du,
27 June CNN, it's on.
hii mbona inakuwa ni hatari sana kwa sababu kama unavyoonaga Donald Trump unajua na BIDEN hawajaachana sana umri.
Yeah, itakuwa bala.
Actually sio sana, ila sasa unaona Donald Trump anavyokuwaga na mock BIDEN kama ile ya kutafuta ngazi. Donald Trump anaoneshaga vituko vile, anasema anamwambia mwenzake kwamba yani kwa kazeeka kiasi kwamba hazioni ngazi, yani anazitafuta hivi. Kwa hiyo yani yule ni jamaa vituko vingi. Kwa hiyo sipati picha yani itakuwaje hiyo nanili, na huyo ndo anayemwitaga mwenzie Sleepy Joe. Kwa hiyo tusubiri tuone hii nanili hiyo huo mtifuano na hiyo debate yao hiyo itakuwaje. Kusema ukweli itakuwa sensational sana. Kwa hiyo ngoja tuone.
Yeah. Na actually kitu ambacho nakiadmire kwa wanasiasa, yani huwezi ona kwamba pamoja na kwamba BIDEN anaonyesha awamu hii pengine anaweza akapigwa yeye, lakini hakuna sehemu ambayo unaona kwamba ana wasiwasi ama anamhofia Donald Trump na vitu kama hivyo, kama hivyo ambavyo yeye alikuwa kwanza kuaccept huu mwaliko, akamwambia kwako wewe Donald, sema wewe, popote, muda wote, sehemu yoyote, tulianzishe baba.
Donald Trump lost two debates to me in 2020. And since then, he hadn't shown up for debate. Now he's acting like he wants to debate me again. Well, make my day, pal. I'll even do it twice. So let's pick the dates, Donald. I hear you're free on Wednesdays.
Hapo hamna shida. Nadhani hiyo itakuwa ni battle kubwa sana hapa. Kama kawaida yetu sisi tutakuwa tuna report na kutoa taarifa ya kinachoendelea, lakini so far hayo ndio hizo ndo development zake kwenye hawa majamaa mafahali wawili hawa Republicans hawa kina Donald Trump na Democrats hawa kina Joe BIDEN.
Yeah.
Get in the know, come on and get